Bana, Simba Sports tayari tumeona wametambulisha jembe jingine kutokea pale nchini Kenya. 254 wameibariki Simba mchezaji mwingine kwa mara nyingine tena baada ya Joash Onyango pamoja na Francis Kachi Kahata Nyambura. Yeye alipita pale Simba akafanya makubwa, lakini pia ikapita muda kidogo hivi bila Simba kuwa na mchezaji kutoka Kenya, lakini leo wamemtambulisha rasmi Mohamed Bajaber. Bana Bajaber kutokea Kenya Polisi. Sasa nipo hapa na Ali Lwambano. Tumchambue kidogo mchezaji huyu, tumjue kiundani ni mchezaji wa aina gani na kwa namna gani ataweza kuisaidia Simba kuelekea msimu ujao. Bwana Ali, kwema?
Kwema.
Tuko vizuri?
Jadid.
Mambo yanasema?
Namshukuru Mungu
Una furaha kama wana Simba walivyo wana furaha baada ya utambulisho wa nyota wao mpya?
kabisa. Mimi nimekuwa ni mtu ambaye niko na furaha sana mara baada ya kuona vilabu vyetu vinatambulisha wachezaji ambao wana quality. Unajua tunazungumza Tanzania ni miongoni mwa ligi ambazo zinafanya vizuri sana, na tunatamani nafasi ambayo tuko nayo ya kupeleka timu nne kwenye michuano ya kimataifa iendelee. Na itaendelea vipi? Itaendelea mara baada ya hivi vilabu vyetu kuendelea kusajili wachezaji bora. Kwa hiyo nimefurahi leo Simba amemtambulisha miongoni mwa wachezaji bora kwenye ligi ya Kenya. Nimefurahi pia Young Africans kwa sajili ambazo amekuwa akizifanya. Vivyo hivyo pia kwa Azam pamoja na Singida Black Stars pamoja na timu zingine pia. Shukran.
Tukianzia hapa kwenye usajili wa Mohamed Bajaber ambaye amejiunga na klabu ya soka ya Simba. Watu wengi ni kama wamegawanyika hivi. Kuna wapo ambao wanaamini kwamba Kenya, Afrika Mashariki kwa sasa ni ngumu kupata mchezaji mzuri, lakini wengine wamekuwa wakitolea mifano wachezaji wazuri wa Kenya au Afrika Mashariki ambao wamefanya vizuri kwenye ligi yetu. Kwa upande wako uko wapi na kipi ambacho Simba watanufaika nacho kutoka kwa Mohamed Bajaber?
Kwangu mimi binafsi, kwanza sio muumini wa utaifa wa mtu, kwa maana kwamba kuna wachezaji bora wanaweza kutoka kwenye nchi ambayo sio bora. Leo hii duniani watu wanakumbuka Alexander Hleb ambaye alicheza Arsenal kwa mafanikio, lakini alitoka kwenye nchi kama Armenia. Nazungumza Khvicha Kvaratskhelia. Yes, wa Napoli alienda PSG, anatoka taifa la Georgia, lakini Georgia je, ni taifa la kimpira? Unaweza kusema kwamba hapana. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi sio muumini sana mchezaji anatoka wapi. Mimi kwangu binafsi nakwenda kuangalia quality ya mchezaji, the way ambavyo anacheza, nini ambacho kilimfanya afanikiwe alikokuwa. Je, akija kwenye hiyo timu yako mpya, kuna mazingira ambayo anaweza kumfanya akafanikiwa kama ambavyo alifanikiwa kwenye nchi aliyotoka, then nakuja kujudge kwa maana kwamba huu ni usajili ambao unaweza kuwa na msaada au usiwe na msaada. Kwa hiyo kwenye swala la msingi, Mohamed Bajaber mimi naamini ni mchezaji ambaye atakuja kuwa na msaada mkubwa sana kwenye kikosi cha Simba. The way ambavyo anacheza, namna ambavyo Simba imetengenezwa chini ya Fadlu Davids, lakini pia changamoto ya wachezaji ambao walikuwa wanacheza kwenye eneo lake kwa msimu uliopita. Nazungumza msimu uliopita Simba walikuwa na viungo wa kulia au kushoto, kwa maana kiungo ambaye anatumia mguu wa kulia anayecheza upande wa kushoto. Wengi walikuwa hawana impact kubwa. Nazungumza Kibu Dennis, michezo 25, mabao 4, assist 4. Nazungumza Ladack Chasambi, amecheza michezo kadhaa hapa kabla ya kukumbana na ile sakata lake mara baada ya game ya Fountain. Yes, lakini amehusika kwenye mabao 5 peke yake. Amefunga bao 1, assist 4. Nazungumza Joshua Mutale, assist 2 peke yake. Lakini ukienda kumwangalia Mohamed Bajaber, licha kwamba level ya ligi ya Kenya na Tanzania ziko tofauti, lakini kwangu mimi binafsi huwa naamini kufunga ni sanaa. Unaweza kuona ni bwana mdogo ambaye amecheza kwenye timu mbili tofauti, lakini ameweza kufunga mabao 9 kwenye ligi kuu ya Kenya. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni mchezaji ambaye ana sifa ya ufungaji. Na the way ambavyo anafunga, uwezo sana kwamba ni magoli ya kubahatisha. Miongoni mwa wachezaji ambaye ana uwezo wa kufunga magoli mazuri sana. Akitokea kulia, kushoto ana cut in, ana curve, anakwenda kuweka mpira kambani. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi na mimi ni usajili ambao unatija sana kwa kikosi cha Simba. Kwa kuwa kwanza walikuwa wanakosa kiungo ambaye ni hatari akiwa na mpira kwenye eneo la pembeni. Unaangalia Simba Sports Club ya msimu uliopita, Simba ulikuwa unaiona hatari pindi mpira ukiwa kwa Elie Mpanzu peke yake. Ukiwa kwa Joshua Budo Mutale ambaye alijiunga dirisha dogo. Akiwa Jean Charles Ahoua huioni hatari. Akiwa nao Joshua Budo Mutale huioni hatari. Akiwa na Kibu Dennis huioni hatari. Lakini unapokuwa na winga aina ya Mohamed Bajaber ambaye sifa yake kubwa ya kwanza kila anapopata mpira ni kumfuata mlinzi. Kwa hiyo sio ni mtu ambaye anawakimbia walinzi. Yeye kila anapopata mpira anamfuata mlinzi kuweza kuhakikisha kwa maana kwamba anakwenda kuharibu shape ya kiulinzi ya timu, na Mohamed Bajaber amekuwa akifanya hivyo. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi nadhani ni usajili wa wenye tija kwa klabu ya Simba.
Sawa sawa. Kwa umri wake miaka 22, Wakenya wengi wanaamini kwamba ndio yule upcoming star Kwa maana yule mchezaji ambaye ni wa kutumainiwa zaidi kwenye taifa lao kwa sasa. Kwa maana pia alishawahi kwenda kufanya majaribio kule kwenye klabu ya Midtjylland ya kule nchini Denmark kabla ya kurudi kujiunga na Nairobi City Stars mwaka 2021. Kwa upande wako, ni sehemu sahihi kwake Mohamed Bajaber kuendeleza kipaji chake na ikawa faida kwa nchi yake, lakini pia kwake binafsi,
Ya, kwangu mimi binafsi ni faida kwa taifa la Kenya, kwa maana kwamba mchezaji wako anapocheza kwenye kikosi cha Simba, Simba ni miongoni mwa timu ambayo wachezaji wengi wameitumia kama platform ya kuweza kufika kule ambako walikuwa wanakutarajia, lakini pia ni faida kwa yeye mwenyewe mchezaji kuweza kutumia Simba kama daraja la kufika kule ambako anataka. Lakini pia nadhani ni faida pia kwa klabu ya Simba. Unapomsajili mchezaji wa miaka 22, maana yake kuna faida kubwa mbili. Kwanza, unapata mchezaji ambaye ana energy kubwa, umri wake unaruhusu energy ya kufanya kila kitu ndani ya uwanja, lakini pia faida nyingine ni kufanya biashara ya huyo mchezaji. Tunapozungumza hapa kwenye vyanzo vya mapato vya club dunia nzima viko vitano tu. Tunazungumza merchandise, kuuza vifaa vya club kwa maana kwamba jezi, scarf, then tunazungumza sponsorship, tunazungumza issue ya TV right, tunazungumza issue ya mauzo ya wachezaji pamoja na kimoja nimekisahau nadhani, yes, gate collection. Hivyo ndio vitu vitano pekee ambavyo vinatengeneza faida kwa club. Kwa unapokwenda kumsajili mchezaji ambaye ana umri wa miaka 22, faida yake anakupa faida ndani ya uwanja kwa maana ya kuisaidia timu kushinda mataji. Then mara baada ya kushinda mataji unaweza pia ukafanya biashara ya huyo mchezaji. Tunashuhudia vilabu vingi,
na watu wananunua tiketi pia kwenda kumwangalia.
yes, na tumeshuhudia pia vilabu vingi vimekuwa vikifanya hivyo. Ukiangalia Ajax Amsterdam walitawala soka la pale Uholanzi, wanashinda mataji, lakini pia walikuwa wanafanya biashara ya mauzo ya wachezaji. Unazungumza watu kama kina Hakim Ziyech, wachezaji wengi sana wamekuwa wanawauza, kwa maana kwamba Frenkie de Jong, Matthijs de Ligt, wao wanaamini kabisa kwa maana kwamba mpira, yes, tutazalisha wachezaji, watatupa mataji, then tutauza, tutakuja kutengeneza wachezaji wengine kupitia ile pesa ambayo wameipata, unakwenda kutengeneza academy nyingine ambayo itakuwa bora, ambayo itakuwa ina uwezo wa kuzalisha. Kwa kwangu mimi binafsi, kwa dili ya Mohamed Bajaber inaweza kuwa ni faida kwa pande zote tatu. Faida ya kwanza ni kwenye mchezaji, kama ataitumia Simba kama platform vizuri kwenye michuano mikubwa, akaonyesha hii talent ambayo watu wengi wanaizungumza kwa ni mchezaji ambaye ana talent kubwa. Faida ya pili ni kwa taifa lake la Kenya, kwa maana kwamba kama atafanya vizuri na Simba na kwenda kusajiliwa na vilabu vingine vikubwa, maana yake wanakwenda kupata wachezaji wengine ambao wanacheza kwenye mataifa yaliyoendelea. Tunapozungumza hivi sasa, Kenya hawana wachezaji wengi sana nje ya nchi kama ambavyo ilikuwa miaka ya zamani. Mchezaji ambaye anategemewa ni veteran striker Michael Ogada Olunga peke yake.
Ambaye nao amesajiliwa kule Uarabuni.
Yes, ambaye naye achezi kwenye ligi ambayo ina ushindani mkubwa. Kwa hiyo ukimpata mchezaji kama Mohamed Bajaber akienda kucheza kwenye ligi labda kama Denmark, sijui Belgium, ni ligi ambayo Ufaransa, ni ligi ambazo zina ushindani wa kutosha, na mchezaji akirudi unaona kabisa kwamba kuna kitu ambacho kimeongezeka. Mfano mzuri ni hapa nyumbani Tanzania tunaye Novatus Dismas. Yule Nova wa Azam na Biashara ni tofauti na Nova ambaye anacheza Europe. Umeona pia Mbwana Samatta tofauti Mbwana wa Simba, Mbwana wa TP na Mbwana ambaye alicheza KRC Genk pamoja na Aston Villa. Kwa hiyo itakuwa pia ni faida kwa taifa la Kenya, lakini pia faida nyingine ni kwa klabu yake pamoja na yeye mwenyewe mchezaji, kwa maana kwamba kadri unavyozidi kwenda mbele ndivyo ambavyo unazidi kuzikaribia pesa, lakini pia kwa club na yenyewe pia itakuwa inaweza kupata kiwango cha pesa cha kumuuza huyo mchezaji. Lakini pia faida nyingine kwa club, unaweza pia kuweka kiwango, kwa maana kwamba kadri muda utakavyokuwa anauza wewe mchezaji, wewe pia unatakiwa kuweza kupata percentage. Tumeshuhudia pia vilabu vingi vikiingia kwenye hizo deal, kwa maana kwamba sawa, tunaamini huyu ni mchezaji mwenye kipaji kikubwa, lakini mtakapotaka kumuuza na sisi pia tunatakiwa tuweze kupata hiyo percentage ya kumuuza huyo mchezaji. Ndio faida ya kusajili mchezaji ambaye ana umri mdogo.
Kwa maana zile sell on clause kama 10%, 15% au labda buyback clause kama hivyo. Sawa, tunamzungumzia Mohamed Bajaber, mmoja kati ya vipaji bora sana kutokea pale nchini Kenya. Tumeshuhudia pia Wakenya kadhaa wakija hapa na kufanya makubwa. Tulimwona Joash Onyango kwenye eneo la ulinzi, sasa hivi yupo Elvis Rupia pale Singida Black Stars, yupo Duke Abuya pale Young Africans. Kwa upande wako sasa, ukiambiwa ureti master hawa, moja wa kwanza yupi, wa pili yupi, kwa kumtumia pia Mohamed Bajaber?
Binafsi naamini General ataendelea kufanya vizuri, Duke Abuya kwenye dala midfield, licha kwa maana kwamba msimu huu utakuwa ni tofauti na msimu uliopita. Tumeshuhudia wachezaji wa Yanga ambao wamesajiliwa, lakini pia tetesi ambazo zinatajwa kwenye idara ambayo anacheza yeye kiungo namba 6 au namba 8. Young Africans wamemsajili Musa Barakonte ambaye anatajwa kwa maana kwamba huyu ataingia moja kwa moja kwenye kikosi kama atakliki kwa haraka, lakini pia kwenye eneo la juu ambako pia ana uwezo wa kucheza Duke Abuya. Kuna mtu kama Rasina Kouma, lakini pia kuna Mudathir Yahya Abbas. Inatajwa pia Young Africans wanakwenda kumuongeza mchezaji kama Mohamed Doumbia kwenye idara ya midfield. Kwa hiyo unaweza kuona pia ushindani utakuwa mkubwa sana. Lakini nikiangalia performance ya Duke ya msimu uliopita, naamini akianzia pale alipoishia msimu uliopita anaweza kupata game time kwenye kikosi cha Young Africans na anaweza kwenda kuisaidia Young Africans. Mwingine nadhani ni Mohamed Bajaber. Kwangu naamini atafanya vizuri zaidi kuliko Elvis Baranga Rupia. Kwa nini? Mohamed naamini kwanza umri wake mdogo, lakini pia anakwenda kwenye timu ambayo ina mahitaji makubwa. Kwenye upande wake wa kulia pia ushindani wa namba naamini unaweza kumfanya apambane zaidi na kuzidi kukua na kumfanya awe miongoni mwa wachezaji bora kwenye hilo eneo. Elvis Rupia nadhani nafasi ya tatu. Nadhani kwa msimu huu anaweza kuwa ni leading striker kwenye kikosi cha Singida Black Stars mara baada ya kuachana na Jonathan Sowah. Lakini pia Elvis Rupia watu wanatakiwa pia wamwangalie kwa jicho la tatu, kwa kuwa ni mchezaji ambaye ameweka record ya kufunga hat-trick nyingi kwenye ligi ya Kenya mpaka hivi sasa. Yaani kwenye historia ya ligi ya Kenya washambuliaji waliofunga hat-trick nyingi anayeongoza ni Elvis Rupia. Unazungumza ligi ambayo mtu kama Boniface Ambani amepita, Francis Baraza, kina Ben Mwarara wamepita, lakini anayeongoza kwa kufunga Meddie Kagere, Jacques Tuyisenge, anayeongoza kwa kufunga kwa hat-trick ni Elvis Baranga Rupia ambaye ana hat-trick 5 kwenye ligi kuu ya Kenya. Msimu wa kwanza inawezekana ulikuwa ni msimu wa kujifunza, msimu huu pia anaweza kuwa amerudi akiwa ameadapt mazingira vizuri ya Tanzania na anaweza kufanya vizuri. Lakini kwangu mimi kwenye top 3 naamini Duke Abuya, Mohamed Bajaber pamoja na Elvis Baranga Rupia naamini wanaweza wakafanya vizuri kwenye wale wachezaji wenye asili ya Kenya.
Bwana, nikushukuru sana Ali Luambano kwa muda wako, lakini pia nikushukuru kwa ufafanuzi mzuri. Lakini kabla hatujaondoka tumalizie kidogo hapa kwa sajili ambazo Simba inazifanya msimu huu. Tumeona majina hayo ya wachezaji, majina ni ya kutisha kwelikweli. Tunazungumza kuna wachezaji kutoka Mamelodi Sundowns, kuna wachezaji kutoka ligi ya Tunisia, lakini pia kama huyo Bajaber amekuja, lakini pia kina Morris Abraham pia wako pale. Kwa upande wako unaiona Simba ya msimu ujao inakwenda kuwa ya namna gani, japo bado kuna wachezaji ambao bado hawajawatambulisha?
Ya, naamini ni Simba ambayo inakwenda kuimarika zaidi ya msimu uliopita. Kutabiri kwenye ubingwa nadhani inaweza kawa ngumu kwa kuwa Young Africans wame maintain wachezaji wao wengi bora, wameondoka wachezaji wawili tu. Nazungumza Aridi pamoja na Aziz, lakini the rest wamebaki na wameongezewa mikataba, kwa hiyo mchezaji anacheza kwa free, hana chochote ambacho anakiwaza. Kwa Simba naamini wata improve kutoka pale walipokuwa msimu uliopita kuelekea kwenye msimu unaokuja, kwa maana kwamba ukiangalia ni timu ambayo wamefanya usajili ambao unaona kwa maana kwamba aliyeondoka na aliyeingia ni bora. Kwenye eneo la defense Simba walikuwa na struggle, na sehemu pia ambayo imewafanya waangushe alama nyingi. Ameondoka Chifondo Maroni, ameingia Rushine De Reuck, umri wa miaka 29, mchezaji ambaye alipata nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns. Sio kwa bahati mbaya, ni mchezaji ambaye ana ubora mkubwa. Mchezaji ambaye amecheza michezo 17 kwenye timu ya taifa ya South Africa, michezo 16 ya CAF Champions League. Sio mchezaji wa kawaida, ni mchezaji mkubwa. Ukiangalia kwenye eneo la CV pamoja na quality, unaona kwa maana kwamba Simba ameimprove eneo la ulinzi. Idara ya ushambuliaji, kila mtu anajua ufanisi mbele ya lango kwa Simba ulikuwa ni changamoto kubwa. Ameongezeka Jonathan Sowah. Unaweza kuona kwamba haya Simba amekwenda kuongeza idadi kubwa ya mabao na idadi kubwa ya point ambazo walikuwa wanaziangusha kwenye zile mechi ambazo wanatoka sare ya bila bila, sare ya 1-1 au sare ya 2-2. Unapokuwa na mtu kama Jonathan au anafunga bao moja, watu wanacheza kabisa. Yes, kwa hiyo Jonathan Sowah kuna kitu ambacho anaweza kwenda kukiongeza. Sehemu nyingine ambayo usajili ambao Simba hauimbi sana, binafsi naamini anaweza kuwa ni mchezaji ambaye atakuwa bora sana kwangu ni Morris Abraham. Najua Simba, yes, kwangu nilikuwa naiangalia Simba, nilikuwa naona kwamba kuna kipande ambacho kina miss kwenye idara ya midfield.
Mido ya Kitanzania.
Simba walikuwa na destroyer kwenye idara ya midfield ambaye ni Yusuf Kagoma, then walikuwa na pasa ambaye ni Fabrice Luamba Ngoma, then walikuwa na creator ambaye ni Jean Charles Ahoua. Lakini changamoto ya Jean Charles Ahoua ni mtu ambaye ana create nafasi nyingi kwa kupitia pasi pamoja na mipira iliyokufa. Kwa Simba walikuwa wanakosa mtu ambaye ni ball carrier mzuri, kwa maana kwamba ana uwezo wa kuchukua mipira kutoka chini akaipeleka juu. Unajua kuna muda Simba anapocheza michezo mingi, Simba anaocheza anacheza kama first team. Timu nyingi zinakwenda kuzuia kwenye low block. Kwa hiyo wanakosa mtu ambaye anaweza Kuwafungua kwa kudribble mpira. Kwa hiyo unaweza kuwa unapiga pasi nyingi lakini watu wamekaa chini tu, hawaji huko unakotaka wewe waje. Lakini unapokuwa na ball carrier mzuri ni rahisi kuweza kuwatamanisha walinzi wa kufuate wewe, wanapokufuata ndipo mianya ya pasi inaonekanika. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi naamini Morris Abraham kama taseto na akajua kwa maana kwamba kucheza Simba kunahitaji, kuna pressure kubwa, kama ataweza kumaintain hiyo pressure, kwangu mimi ni mchezaji ambaye anaweza kuwa na msaada mkubwa sana kwenye kikosi cha Simba, hususan kutoka kwenye idara ya midfield.
Una wasiwasi na uzoefu wa Morris Abrahamu ambaye amecheza Ulaya lakini pia amecheza kwenye timu ya taifa kwenye mechi kadhaa? Una wasiwasi naye?
Binafsi sina wasiwasi. Unajua hawa ni baadhi ya wachezaji ambao wamepita kwenye level zote za timu yetu ya taifa. Under 15, under 17, under 20, senior team amecheza. Lakini pia amepata nafasi ya kwenda kucheza soka la barani Ulaya kwa katika umri mdogo. Kwa hiyo naamini kwa maana kwamba experience ipo, exposure ipo, lakini pia kila mtu anajua ukienda kucheza Europe kuna vitu ambavyo vinabadilika, namna ambavyo unautazama mpira ni tofauti na mchezaji ambaye hana exposure ya kucheza Europe. Hapa tulikuwa tunazungumza dakika chache zilizopita the way ambavyo Nova alibadilika, sijui Mbwana Samatta alibadilika mara baada ya kwenda kucheza Europe, Simon Msuva amekwenda kubadilika licha ya kucheza hapa hapa barani Afrika pamoja na nchi za Kiarabu, kwa maana ameenda Iraq, lakini kuna vitu ambavyo vimebadilika. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi naamini sina shida sana na Morris Abraham kwenye eneo la experience na exposure. Issue ambayo naiona ambayo inaweza kuwa ni changamoto kubwa ni umjini. Unajua ukishacheza Simba unafahamika, watoto wa kike wanakufahamu, unaenda club au ununui chochote, wewe unanunuliwa kila kitu, watoto wazuri. Kwa hiyo ndio changamoto. Kwa hiyo kama ataweza kuhandle hivyo vitu, na mimi ni mchezaji ambaye ana talent kubwa ambaye anaweza kwenda kuisaidia klabu ya Simba hususan kwenye idara ya midfield, kwa kuwa walikuwa hawana midfield ambaye ni dribbler mzuri kwenye kikosi cha Simba.
Bwana Ali Luambano, mpaka kufikia hapo bwana, mimi naomba tuweke nukta. Lakini pia kama una kitu cha kuwakumbusha watazamaji wa Bwigane TV kuhusiana na usajili ambao unaendelea kwenye vilabu hivi vya Simba, Yanga, Azam na timu nyingine, labda unaweza ukawaambia.
Ya, kwangu mimi binafsi haiko kwenye vilabu. Najua Tanzania tumepata heshima ya kuhost michuano ya CHAN. Kwa hiyo kwa mashabiki nadhani kipindi hiki licha ya kutambiana wachezaji ambao tunawasajili, lakini support kubwa inahitajika kwa timu yetu ya taifa, na wanacheza mchezo wa kwanza. Mashabiki wanatakiwa kuweza kujitokeza kwa wingi ndani ya uwanja. Inawezekana matokeo ya mchezo wa kwanza yasiwe mazuri, lakini hatutaki kukatishwa tamaa na matokeo ya aina yoyote. Tunahitaji kuweza kuisupport team. Wachezaji wameandaliwa vizuri na Hemed Suleiman Morocco, wanachokihitaji ni support tu kutoka mashabiki. Kama ambavyo tunavisupport Simba na Yanga vilabu vyetu, hiyo hiyo support tunahitaji kuweza kuipa timu yetu ya taifa, na naamini wanaweza kututoa kimasomaso.
Bwana, shukrani sana.
Poa poa mwanangu.